Mtazamaji wa ITV, mpenzi wa kipindi chetu kizuri cha Art and Lifestyle. Tutakuwa pamoja tukifurahi, tukijifunza vitu vizuri vitakavyojiri katika kipindi chetu hiki cha leo. Mimi naitwa Neema Kibanda. Tutakuwa pamoja, lakini sitakuwa peke yangu. Nyuma unaona kabisa hapa kuna vitu vizuri ambavyo tayari nimeanza kuonyesha kidogo kidogo. Tunaangalia art, lakini inaotumia mbao, lakini mbao hizi pia ni tunachanganya mbao, tunachanganya vifuu na vitu vizuri vinatokea, huwezi amini, lakini hivi vimefanywa na kijana mdogo hapa hapa nyumbani Tanzania. Mimi na wewe tuwe pamoja, tuungane naye, anaitwa Dietrick Mbena, ndio atakuwa mwenyeji wetu kwa siku ya leo. Usituache mtazamaji wa ITV, endelea kuwa nasi. Dietrick, karibu sana katika Art and Lifestyle. Kijana mdogo unayefanya vitu vizuri kabisa. Mtazamaji ana hamu ya kujifunza kutoka kwako, ajue Dietrick ni nani, ametokea wapi, anafanya nini, soko la hizi kazi zako likoje? Basi yani vyote tuangalie ubunifu wako huu ilikuwaje kuwaje. Karibu sana.
Asante, kama ulivyonitambulisha kwa majina naitwa Dietrick Kevin Mbena, nimetokea Njombe, nimeishi Njombe, nimetoka pale, nikaenda Mbeya kimasomo, nimesoma kule, nikamaliza nikaenda chuo, chuo nimesoma UDOM, nimemaliza mwaka jana 2020, nilipotoka Dodoma nikaja Dar es Salaam, nilipotoka Dar es Salaam, nilipokuja Dar es Salaam ndo nikaanza haya mambo ya ubunifu.
Ulianza ubunifu ukiwa bado uko chuo ama baada ya kumaliza chuo?
Hapana, ubunifu nilianza tokea niko mdogo, ila baada ya kumaliza chuo ndo nikaja kujiendeleza zaidi. Ilikuja tu idea, ila nilikuwa na sita sita kwanza, sema hii kazi itanilipa kweli, nitatoka nayo kweli? Ila baadhi ya watu wakawa wananishauri shauri, marafiki zangu, wazazi wangu wakawa wananishauri, basi nikapata huo kujiamini. Nilipojiamini nikafanya.
Material unapata wapi hizi vifuu? Kwamba unaenda inabidi sasa uwe na watu wa kwenda kusaidia kuokota ama unaenda kuokota mwenyewe, mwisho wa siku vinakuwaje? Hongera pia unatunza mazingira.
Ndio, asante. Kwanza hapa nachukua nazi kabisa, ile nazi ambayo haijatolewa kitu chochote. Kwa hiyo nachukua nazi naikata, kisha ikata then naitoa ile nazi ya ndani, naiweka pembeni. Kisha itoa naisafisha vizuri kama ya naisafisha vizuri.
Ile jumba lile.
Baada ya kuisafisha nakuja naitoboa. Nikishaitoboa naipiga msasa inakata na vizuri. Nikishaitoboa sasa ndo naanza kupaka haya material ya kung'arisha. Ni polish tu ya kawaida. Kishaipaka naenda natafuta hivyo vimbao na vishape vizuri na videsign, naenda nampelekea mtu ana vishape, then nakuja tena naifanyia finishing, na visafisha vizuri, kisha visafisha na vipiga polish. Naweza kapiga polish au rangi, inategemea tu na material imekaaje. Kwa hiyo naipiga rangi vizuri au naipiga polish, then nakuja nafanya sa finishing ya umeme.
Kwa nini utumie gharama kubwa ya kutumia nazi nzima? Kile kifuu kilichokatwa, kilichotupwa ama kifanye, kile hakifai, kifuu tu peke yake.
Kifuu kinaweza kikafaa, ila inategemea na kifuu kimekatweje. Kama kimekatwa katikati sana hakiwezi kikafaa kwa sababu hakitaleta shape nzuri. Na pia kilivyokatwa, je, kimekatwa vile mimi nitakavyohitaji? Siona kama hapa hivi kimekuja kukatia huku. Hata ukiangalia hiki hapa kimekatwa design tofauti hivi.
Kama visu visu.
Kwa hiyo lazima niangalie shape ambayo nitaitaka mimi.
Na hizi nazi zako lazima ziwe nene nene maana.
Ya, lazima ziwe kubwa. Zikiwa ndogo hii taa ya ndani haitakaa vizuri, kwa hiyo itatokeza nje. Ikishatokeza nje haitakuwa sanaa nzuri. Kwa hiyo lazima iwe nazi kubwa ambayo ukiweka taa ndani italeta sanaa nzuri.
Kwa Dietrick, hiki ni kipaji cha kwako mwenyewe ambacho umejitahidi ukaamua sasa mimi najiongeza ile kazi yangu ya umeme, niongeza na kitu kingine.
Ndio.
Elimu ya umeme kwanza ulijaribu kuingia darasani ama bado unaendelea na ule ule uzoefu wako wa utundu?
Hapana, sijawahi kuingia darasani, ila natumia tu ule uzoefu. Si unajua ukishakuwa na kipaji lazima ujiongeze na ile nia ya kujaribu.
Na haijawahi kukuletea matatizo, madhara yoyote?
Imewahi kuletea madhara nilipokuwa mdogo. Mdogo kabisa, ile nakaa nyumbani. Nilichukua ile betri la umeme, nikachomeka na waya. Sasa lengo langu mimi ilikuwa ni kwenda kuichaji ile betri. Sasa kumbe nilikuwa sina ile akili kwamba kuna vitu vingine ambavyo vitasaidia kupeleka chaji. Kwa hiyo nikaenda nikachomeka kwenye socket. Ile kuchomeka, nilishukuru ile nyumbani kulikuwa kuna circuit breaker. Sasa ile ikajizima. Hivyo jizima, baba alikuwa yuko sebuleni. Alafu mimi nimeenda kwenye sehemu ya kulia chakula nikachomeka. Baba akashtuka. Akasema nini hicho? Akanikuta sasa mimi pale ndo nimechomeka ile. Alinipiga kofi moja huko.
Nilitaka kuuliza kuchezea kichapo.
Akasema unataka utuchomee nyumba hapa.
Pole na hongera, na kwa sababu ulikuwa unajifunza, maanake lazima kuna vitu lazima upitie ili ujifunze zaidi.
Asante.
Hongera sana.
Asante.
Kingine ambacho nataka kufahamu pia kwenye kutengeneza hizi bidhaa zako, ni vifuu peke yake ama unatengeneza pia kwa kutumia material jingine?
Ndio. Ya, nimeanza kwanza na vifuu, ila jinsi ninavyoendelea nitazidi kudesign kutumia kitu kingine. Kuna nyingine nitatumia tu mbao peke yake, kuna nyingine nitatumia vifuu, kuna nyingine nitatumia vifuu zaidi ya kimoja, nitaviunganisha ili ilete design tofauti tofauti. Ndio.
Hebu niambie, Dietrick anataka kuwa nani? Anatamani kuwa nani?
Kutokana na kozi ambayo nimesoma chuoni kwangu, nimesomea forensic science. Nilikuwa na malengo sana na hii kozi, maana nikaichagua na kuisoma. Kwa hiyo na malengo makubwa sana ya kuja kuwa mtu mkubwa kama mpelelezi mkubwa, kwa sababu hii kozi inadili na mambo ya upelelezi kwa kutumia sayansi.
Okay.
Kwa hiyo natamani sana kuja kuwa mpelelezi mkubwa kwa kutumia sayansi. Kuwa hivyo itanisaidia hata kuendeleza hii sanaa yangu. Ndio.
Lakini pia kwenye kazi hii hapa siku zote kipaji kinazalisha, kinaweza kikakuongezea pesa ukikitumia vizuri, kama Dietrick hapa ulivyofanya wewe.
Ndio, ndio. Ndio.
Wateja wako hasa ni wakina nani labda?
Nimeanza kwanza 55% wateja wangu nawachukulia mtandaoni. Bado sijafikia ile level ambayo naitaka, ila at least 55% nimeikamilisha. Hapo nimekuja sasa wale wateja sasa wa mtaani.
Okay.
Ndio nataka sasa nianze kutarget kwenye ile mitaa sasa ambayo unaweza hizi sanaa ambapo zinapendwa sana. Kwa hiyo nita target sana kwenye mitaa ile ambayo naweza nikateka soko kwa haraka. Hivyo itasaidia sana.
Tunarudi kwenye biashara yetu sasa. Tunaenda kufanya kazi. Mimi sitaki hii hapa, nataka unitengenezee huki kwa njia hii ya kifuu, kitumike kifuu lakini kisiwe hivi duara kabisa ambapo kila mtu akiangalia ataona kifuu. Hujakutana na wateja aina hiyo?
Nimekutana na wateja ambao wenyewe wanataka kutumia kifuu ila hawataki kutumia kwenye taa.
Okay.
Wanataka kutumia kazi nyingine. Mteja mwingine nimekutana naye anataka atumie kifuu kama kuwekea maua. Nikachukua nazi nikamdesignia, nikampelekea akawekea maua. Naye hataki kukata hii inapokata juu sana. Yeye anataka akate juu kabisa, iwe nafasi ndogo. Kwa hiyo namkatia, anaenda kuwekea maua.
Dietrick, una marafiki wengi wanachuo wenzako ambao mmemaliza nao pamoja.
Ndio. Ndio, ndio.
Wanapokuona kwenye kazi yako hii ya vifuu, ubunifu wako kwa kutumia vifuu, wanakusupport ama wanasemaje, yani wanakuchukuliaje?
Wengi wanafurahia sana kile ninachokifanya. Kuna rafiki yangu mmoja nilitengeneza kazi ila kusema akanipigia simu, kulikuwa tuna maonyesho sehemu, tukaenda. Akasema nilitamani sana nije, sema nilikuwa nimetingwa na shughuli kidogo, ila akanishauri akisema, akanishauri sehemu fulani kwamba pale ili sanaa iwe nzuri inabidi ufanye hivi na hivi, sababu nilikuwa nimetengeneza taa ila waya ulikuwa umetokeza sana nje. Akanishauri huo waya yani hauleti picha nzuri sana kama kwenye sanaa, kwa hiyo inabidi utafute njia nyingine udesign ili
Fiche kabisa.
Ilete kuleta picha nzuri katika kama sanaa. Ila wengi sana wanafurahia sana, wana support, wana post kwenye page zao. Inasaidia sana kupata wateja na kutangaza biashara.
Ni style gani ambayo umeshawahi kutengeneza ikakusumbua sana ukajuta kwa nini umeanza kutengeneza?
Hii hapa hii ndio ambayo ilinisumbua sana, ilikuwa style ya kwanza kuidesign, kwa sababu nilianza kudesign zile za kuning'iniza, ambao kama hii hapa. Hii ni kwa ajili ya kuning'iniza, unaning'iniza juu. Hii haikunisumbua sana, ila hii hapa ndio ilinipa shida kidogo, kwa sababu inatumia chuma, ibidi utumie kamba, utumie hizo mbao tofauti tofauti, uziweke urembo, uziunganishe tena, kwa ilinisumbua sana. Alafu ndio ilikuwa design ya kwanza kabisa kuifanya. Nilivyotengeneza hiyo, ila nilitengeneza ya kwanza ambayo nilikuwa nataka iwe exact kama hiyo. Ile ya kwanza haikuwa exact, kwa hiyo ikabidi niachane nayo. Baada ya kuachana nayo nikaendelea, sikukata tamaa. Kwa hiyo ikabidi niongeze tena juhudi ili niweze kupata ile design ambayo naitaka. Nikajitahidi kubuni buni mpaka nikaipata design ambayo naitaka.
Ushawishi ukoje sasa ili tuwashawishi na watu wengine? Umeshawahi kwenda kwenye maonyesho au kufikiria kufanya onyesho lako watu waje waangalie kazi zako? Ushawahi kujaribu kufikiria kitu kama hicho?
Nishawahi kushiriki maonyesho, nadhani kama wiki 2 au 3 zilizopita nimeshiriki maonyesho. Maonyesho yalikuwa yalienda vizuri, nashukuru niweza kutangaza, kujitangaza kuna kukuza sehemu fulani hivi, ilinisaidia kunifikisha kama sanaa.
Kitu gani ambacho unakichukia kwenye kazi yako? Unaweza ukawa unapenda, lakini kunaweza ukawa kuna kitu kinakuuzi, ila inabidi uvumilie tu, hakuna namna.
Kitu ambacho nakichukia ni mtu anapo, unajua kuiona hivi, unaona kama kusema ni kazi rahisi, ambayo sema hii si kifuu hapa ambayo hata mwenyewe naweza nikafanya. Yeye anafikiria kwamba anachukua tu kifuu, anakisafisha, anakiweka basi, lakini ni hajui kama ni process ndefu sana mpaka kuja kuikamilisha ikakaa hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho sikipendi sana, mtu anakiona kitu anaanza kukijaji vile kama kilivyo, anaona kama hichi kitu ni rahisi sana kukifanya, lakini sio hivyo. Ndio.
Au unakuwa umeweka bei ya mgeni. Maana kuna bei ya wenyeji na bei ya wageni. Ndio maana unajua mara nyingi sisi wateja tukishafika pale, hii shilingi ngapi? Hii afu hela ikawa kubwa kuliko vile nilivyotegemea. Ndio hiyo sasa. Hiki si kifuu tu hiki.
Anza kusema
Tena hiki umekiokota kabisa huko jalalani.
hapana, bei yangu ni ile ile. Na mimi sana nakuwa naiona, naambia kabisa kifuu cha kuokota unaweza kikaa kama hivi. Unaweza kupata kifuu cha kuokota kikawa na shape kama hii, kikawa na muonekano kama na sasa kumuelimisha pale mpaka yeye mwenyewe sasa anaanza kuelewa na ku
Darasa sasa unaanza hapo. Safi. Tukiangalia kwenye mafanikio, mafanikio ndo kama hivi kwenye maonyesho na nini.
Ndio.
Na matarajio yako ni hayo umesema, pamoja pia na kuifanyia kazi kile ulichokisomea.
Ndio.
Lakini pia tunarudi kwenye jamii yetu hii sasa kawaida. Kumekuwa na ile kupenda vitu vyetu vya nyumbani. Mwamko unaanza kubadilika. Mwamko wake huwa ni mdogo.
Ndio.
Unafikiri nyinyi wabunifu mfanyeje ili kuhakikisha sasa bidhaa za nyumbani zinapendwa, soko letu la ndani linafanya vizuri?
Nachoshukuru kwamba wabunifu wa Tanzania tuna ushirikiano, sababu hata yakitokea maonyesho kuna magrupu ambayo yana share, kwa sababu unakuta kuna maonyesho Zanzibar, kuna maonyesho Arusha, kuna maonyesho hapa Dar es Salaam, watu wana share kwa sababu huwezi kuenda kwenye maonyesho peke yako, lazima muwe wengi, mkusanyike, na hapo ndipo ambapo connections zinapotokea. Ukiwa unakaa hivi peke yako huwezi kupata connection. Kwa hiyo nashukuru sana wabunifu wa Tanzania, tuna muunganiko fulani hivi ambao unatufanya tunaweza kuuza bidhaa zetu na kuzidi kutangaza, mpaka wengine wanauza mpaka nje ya nchi, wanazituma, wengine wanakuja wanachukua wanaenda nazo.
Kwa hicho kitu kimetuweka sana karibu na mshikamano mzuri.
Kwa hapo tunazungumzia mshikamano lazima uwepo ili kazi zetu hizi za ubunifu ziweze kupaa kwenda mbele zaidi, kwenda mbali kama walivyosema mpaka nje ya nchi.
Ndiyo.
Tuachane na maonyesho, turudi tu sasa kwenye hizi siku za kawaida hizi. Umejiwekea kwa siku utoke na taa 4, 3, 2, 1, au kwa siku niende kwenye soko hili nikatafute wateja soko lile, majukumu ya hivyo.
Ya, na ratiba yangu ila mara nyingi sana huwa naangalia oda. Kwa sababu oda, unapopewa oda ni kitu sana cha muhimu ili kuweza kulinda sana brand yako na mteja asilalamike. Kwa hiyo naangalia sana oda, kama sina oda naweza nikaenda kutafuta nazi kwa sababu kuzipata nazi kubwa ni bahati sana. Kwa hiyo nikiwa na muda naweza kutafuta nazi naziandaa ili ikitokea oda iwe inanirahisishia. Ila kwa siku naweza nikatengeneza nazi taa mbili au tatu kutokana tu na muda ambao niko nao au kama nina oda chache ndo nafanya hivyo.
Kwa hebu niambie soko la nazi kubwa unalipata wapi?
Huwaga nazunguka tu masokoni, huwaga nazitafutia sana, naendaga kwa kule Ilala Boma kule. Sema napo na wenyewe wakuwaga wasumbufu sana kutoa nazi moja moja. Kwa huo ya ili uchukue kwa jumla.
Nataka uchukue nyingi kwa jumla.
Sasa unapochukua kwa jumla hawawezi wakakupa kubwa tu, kwa lazima wakuchanganyie na ndogo. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto na penyewe.
Kwenye kazi yako hii Dietrick, lakini inaonekana kuna ushirikishi wa watu wengi ambao wamepita hapa, labda wanaweza kawa wanne, watano, wangapi, lakini sijui ni wangapi.
Ndio. Ndio.
Mimi nimehisi tu kwamba kuna watu pia wameshiriki kwenye kutengeneza hii, ama unafanya wewe mwenyewe mwanzo mwisho, au kifu utengeneze, utoboe hii kibao uende ukate, hapo tena unakuwa fundi seremala, ukitoka hapo sijui ufanyeje, zote hizo unafanya peke yako.
Hapana, siwezi nikafanya vyote peke yangu, ila kuna maseremala ambao nawashirikisha, wananikatia hizo mbao, wanazishape vizuri, wanaziweka hivyo viurembo urembo na kuviunganisha. Kwa hiyo maseremala ndo wanaonisaidia, ila ni
Kwa hiyo unachofanya wewe unawashirikisha, sio kwamba umewajiri kwenye workshop yako, hapana.
ya
Wewe unaenda kuwapelekea kazi yako kule kwao.
ndio nawapelekea then.
Hawajawahi kuchelewesha kazi yako, maana tunaambiwa mafundi wakakurithisha na wewe tabia mbaya.
Hapana, ni kweli wananichelewesha, ila kuna kwa inabidi niwe na mafundi tofauti tofauti. Ikishindikana kwa huyu naenda kwa huyu. Ni wapo ambao wananichelewesha, ila kuna wengine ambao ndio wanaenda sawa.
Mnaenda sawa. Kakucheleweshea kabisa, yani dakika za mwisho, yule aliyokuuzi kabisa, ilikuwaje? Natamani kujua ilikuwaje kule. Maana Dietrick anaonekana mpole mpole. Kule kwa fundi ilikuwaje usiku?
Kuna hiyo moja nilipelekea kazi, ilikuwa nimepewa oda, nikampelekea kazi, na yeye alikuwa amepewa kazi na mtu mwingine. Kwa hiyo ikabidi hakuniambia kwamba ana kazi nyingine, akasema nimpe ataifanya. Nikamlipa. Kila nikienda ananizungusha, afu anasema hataki kusimamiwa. Nilivyoenda kwa hiyo ikabidi nikafuatilia fuatilia, nikaona ananizungusha na mimi sinaga ile reaction. Kwa hiyo nikipata tu na hasira nakaa kimya. Kwa hiyo nikaondoka nikachukua ile sample nikaenda kwa fundi mwingine nikatengeneza, kwa hiyo nikaingia tena hasara.
Hela yako kule imepotea.
Yeah.
Unawashauri nini sasa vijana wengi ambao wanaamini hawana kitu cha kufanya, lakini wewe Dietrick uliona vitu vya kufanya, maana sio kitu. Sababu umeanza tangu huku unacheza na fundi, unacheza na umeme, umekuwa kishoka na ukachezea kichapo nyumbani.
Ndio.
Yote hizo ni harakati za kujaribu kuonyesha kwamba Dietrick ana kipaji cha ubunifu.
Mimi ushauri wangu ni kwamba hapo walipo wasikate tamaa wala wasiwe sana na haraka. Wanaweza kukaa chini wakaweza sana kushauriana na watu wengine, au tunaweza pia tukashauriana sisi hapa. Kama marafiki zangu wanaweza wakaniuliza nimekwama hapa, tusaidie nafanyeje, tunaweza tukasaidiana, tukashare mawazo, tukabadilishana, hapa fanya hivi, fanya hivi, kwa sababu lengo letu sote ni kuona kila mtu anafanikiwa na anafika pale ambapo anatarajia. Kwa Kwa hiyo itakuwa ni kitu kizuri sana kama tukashirikiana matatizo yao, changamoto, tukapeana fursa za hapa na pale, kwa sababu mimi kama mimi naweza kukutana kuna fursa sehemu nimeiona, kwa hiyo itabidi niwape na wengine. Siwezi kila fursa ikija niipambanie mimi, hapana, lazima tu niwashirikishe na wengine. Kwa hiyo tukae sana karibu, yani wasiwe sana wanajitenga tenga. Tukae pamoja, tushirikiane, fursa ndo zinakuja hivyo.
Wow.
Ndio.
Ushirikiano, kaa pamoja, ndio inavyotengeneza siku zote umoja wenye nguvu sana.
Ndio.
Mtazamaji, huyo ni Dietrick Mbena ambaye ana mambo mazuri, kazi nzuri. Ni mdogo sana, mwanachuo ambaye amemaliza hivi karibuni, lakini ana kazi nzuri sana na ana matarajio mengi sana. Mpelelezi wetu wa kisayansi ajaye. Mimi nakutakia kabisa mafanikio mema, naamini kila kitu kitaenda sawa.
Asante sana.
Naamini kabisa zile ndoto zako zote utazifikia, kwa sababu nia unayo, nguvu unayo, na umeshajidhatiti na uthubutu wa kutosha unao.
Ndio. Uthubutu. Ndio.
Hongera sana, utafika huko unakotaka.
Asante.
Nikushukuru sana pia mtazamaji wa ITV, mpenzi wa kipindi chetu kizuri cha Art and Lifestyle, ulikuwa na sisi hukutuacha. Tumeona vijana, kijana Dietrick ambaye ni mwanafunzi aliyemaliza chuo hivi karibuni, lakini ameweza kujiongeza na kufanya vitu vizuri na ana ndoto nyingi za kuweza kuwa mpelelezi mzuri kabisa wa kutumia njia hiyo ya science, ndio masomo pia aliyoyasomea na yuko tayari na uthubutu anao kabisa. Mimi na wewe tununue kazi zake, tumuunge mkono ili tuzidi kumuongezea hamasa kwenye kazi yake hii ya ziada, kwa sababu hii anasema itakuwa kazi yake ya ziada hata akiwa bosi mkubwa, lakini hii ni kazi yake ya ziada, atakuwa anaendelea nao kuifanya. Akirudi mapumzikoni ataendelea nao kuifanya. Ni kazi anayoipenda sana ya kubuni vitu vya aina mbalimbali.